Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa katika mada kwa kina kuelekea siku ya Kiswahili duniani. Leo tutasikia changamoto za kihistoria zilizoikwamisha lugha hiyo nchini Burundi.
Hata leo mkifanya utafiti, kila mkoa kuna sehemu ambayo inaitwa Uswahilini, kata ya Uswahilini, kwa sababu ya ujanja wa koloni.
Na katika Jifunze Kiswahili hii leo tuko katika Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA kupata ufafanuzi wa neno msagaliwa. Karibu. Ni Alhamisi ya Juni 30 mwaka 2022, siku ya mwisho ya mwezi Juni. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Leo kwenye mada kwa kina tukielekea Julai 7 ambayo itakuwa maadhimisho ya kwanza ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Tutasikia baadhi ya changamoto za kihistoria zilizoikwamisha lugha hiyo nchini Burundi. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Wakati nchi tatu za Afrika, Ghana, Morocco na Afrika Kusini, ambazo awali hazikuwa na historia ya kuwa na wagonjwa wa ndui ya nyani au monkeypox zikiripoti kuwa na wagonjwa katika mataifa yao, shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kanda ya Afrika limetangaza kuanza kufanya kazi na mataifa ya Afrika katika kuimarisha uwezo wa nchi kufanya uchunguzi wa kimaabara ili kubaini wagonjwa hao kwa haraka na kuzuia kuenea kimya kimya kwa ugonjwa huo. Taarifa kutoka mjini Brazzaville nchini Jamhuri ya Kongo iliyotolewa na mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Dr. Matshidiso Moeti imesema mpaka sasa shirika hilo linafanya kazi na nchi za Afrika ili kuhakikisha wanapata vipimo 60,000 na kati ya hivyo wanatarajia vitendanishi 2,000 kuvielekeza kwenye nchi zilizo na hatari zaidi na 1,000 katika nchi zenye hatari kidogo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limesema kunahitajika uhamasishaji wa pamoja ili lengo namba 4 la elimu sawa kwa wote la malengo ya maendeleo endelevu SDGs liweze kufikiwa. UNESCO imeeleza hayo hii leo mjini Paris, Ufaransa, mbele ya zaidi ya mawaziri kutoka nchi 150 duniani wanaohudhuria mkutano wa siku tatu wa maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi unaotarajiwa kufanyika mwezi Septemba. Mathalani, UNESCO imesema janga la COVID-19 limezidisha tatizo la elimu, ikiwemo shule kufungwa, na sasa kwenye nchi za kipato cha chini na kipato cha kati, 70% ya watoto wenye umri wa miaka 10 hawawezi kuelewa sentensi rahisi ikilinganishwa na mwaka 2019 ambapo walioshindwa kuelewa ilikuwa ni 57% tu. Na tuhitimishe habari hizi kwa ufupi kwa kuelekea huko Lisbon nchini Ureno kunakofanyika mkutano kuhusu bahari, ambapo washiriki pia ni wanautamaduni, kikiwemo kikundi cha Kayamba Afrika kutoka nchini Kenya. Na George Omondi Onditi, mmoja wa wanakikundi hicho, ameieleza idhaa ya Umoja wa Mataifa dhima ya uwepo wao kwenye mkutano huo.
Tumekuja kuimba tamaduni letu la Kenya, kuleta Kenya katika kongamano hili na kutuonesha umoja wa kongamano la wana bahari wanaoungana kibahari. Kama Kenya yetu tuko na bahari kuleta mizigo kutoka nje, unaunganisha EastAfrica, yani Afrika Mashariki kwa kongamano letu lote la nchi ya Afrika. Na tumeleta kongamano, tumeletwa na nini yetu ya Kenya, nchi yetu ya Kenya, kuonesha kuimba tamaduni letu na kuonesha watu wa nje tuko na utamaduni na pia tuko na ushirika na bahari. Kwa hayo asanteni sana.
Harambee, harambee, I want you to put your hands together like this. And clap with me. Come on. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Tujenge taifa letu. And now if you can just stand up, I want to show you a new dance.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni wasaa wa Jifunze Kiswahili, na leo tutaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs, au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw upate taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, leo tuko nchini Burundi ambako mwandishi Edwige Emerusenge wa television wa shirika Mashariki TV anatukutanisha na Dorothée Nshimimana anayetambulika kuwa mwalimu wa kwanza kufundisha lugha ya Kiswahili katika vyuo vikuu nchini Burundi tangu mwaka 1993 aliporejea nchini humo baada ya kuhitimu masomo yake kwenye chuo kikuu cha DaresSalaam katika nchi jirani ya Tanzania. Bi Nshimimana alianzia kufundisha katika chuo kikuu cha taifa Burundi, akaendelea katika vyuo vingine kikiwemo chuo kikuu cha kijeshi Burundi ISCAM. Mwalimu huyu ambaye pia ndiye mlezi wa vyama vyote vya Kiswahili nchini humo Burundi anaeleza changamoto za kihistoria zilizokizorotesha Kiswahili nchini humo.
Kiswahili hapa kwetu hakikuenea kama kilivyoenea nchi zingine. Kwa nini? Kwa sababu ya changamoto ambazo zilitokea. Changamoto ya kwanza ni hiyo ya Waarabu kuja na kuwekwa mahali ili Kiswahili kisambae. Wakafanya nini? Wakasema acha Waarabu waingie na biashara yao, lakini tuwatafutie mahali ambapo tutawaweka, wakija Bujumbura tuwaweke Buyenzi, hapana kwenda Rohero, hapana kwenda Ngagara, hapana kwenda Bwiza. Wakipita njia ya Kigoma basi iwe ni Rumonge pale pale. Hata leo mkifanya utafiti, kila mkoa kuna sehemu ambayo inaitwa Uswahilini, kata ya Uswahilini, kwa sababu ya ujanja wa koloni. Hawakutaka kuonyesha kama wanachukia Waarabu, lakini akasema ndugu zetu, ngoja tuwawekee pale, mtaa wenu ni ule, mkae kwa amani, mkichukua biashara mkirudi huko, mkirudi wafanyakazi wenu mtawakuta pale. Lakini ilikuwa ni njia ya kufunga Kiswahili, lugha ya Kiswahili isisambae, isienee sehemu nyingi. Sasa baada ya miaka, unajua kama lugha huwezi kuifunga. Tunaona kama wakati wa ukombozi, harakati za ukombozi kwenye redio za Afrika Mashariki sana sana kama Tanzania, walikuwa wanaimba nyimbo za Kiswahili za kufukuza mkoloni. Wakati wanaimba hizo nyimbo zilikuwa zinakuja hata kwenye redio zetu za Burundi. Mwaka 61 redio ya Burundi ilianza kutoa nyimbo za Kiswahili. Changamoto ya pili ni wakati Waarabu wameingia kupitia Ujiji, Kigoma, wakapita kwenye ziwa Tanganyika, halafu wale wanamgambo wa mfalme wakawaona, wakaenda kumwambia mfalme, mfalme, tumeona watu au vitu, hatuone kama ni watu au ni vitu, wako kwenye ziwa Tanganyika, lakini vyovyote vile tunaona wana bunduki, ina maana wanakuja kutuvamia Warundi. Halafu mfalme akawaambia, nendeni mwapige. Wakaenda wale vijana wakati huo wanamgambo, wakaenda wamepeleka mishale na mikuki, wakaenda kuwapiga Waarabu. Lakini sasa huwezi kumpiga mtu na mshale wakati yeye ana nini? Ana bunduki. Sasa walipopiga mshale wa kwanza, wanaona mtu anaanguka. Mbona ka kitu ni kadogo, ka kijiti tu. Mwarabu akashangaa. Wakipiga mkuki, anaona mwanajeshi wake anakufa. Sasa yule kiongozi wa kundi hilo akasema, akatoa amri, maliza wote. Ndipo tukapata neno la nani? La rumaliza. Neno rumaliza lilitokana na neno la Kiswahili la kupiga wale wanamgambo wetu. Halafu wakafungua zile bunduki zao, wakawapiga wote, wakaisha. Kwa hiyo tukawa tumepata neno la rumaliza. Sasa Warundi wakasema hiyo lugha ya kuja kumaliza watu wetu hatuwezi tukaisema, hapana kusema lugha ya rumaliza. Ikiwa ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni wakati wakoloni wanasema leta mayai, leta siagi, leta nini. Wakasema hiyo lugha ya kunyang'anya Warundi si lugha ya kusemwa, tuiache. Changamoto ya tatu. Changamoto ya nne ni ile kusema unapigwa lalia nani. Wakasema kweli hiyo lugha ya kusema mzee analala chini anapigwa fimbo 8 Lala chini, lalia nani? Na hapo akasema hiyo si lugha ya kufanya nini, ya kuendelezwa. Kwa hiyo hizo sababu nne ni changamoto ambazo zilifanya lugha ya Kiswahili isienee kama Tanzania au Kenya, kwa sababu hatukuiendeleza. Na zaidi ya hapo sasa, hata kielimu tunaona kuwa nchi zingine zilifanya mpango wa kuendeleza Kiswahili. Tunasikia kama Tanzania waliweka baraza la Kiswahili la kuendeleza Kiswahili, hata Kenya, hata sehemu zingine, lakini sisi hakukuwepo mpango wowote wa kuendeleza Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kilibaki kama kimedumaa tu. Kuna changamoto nyingine ambayo sikusema. Ile zamani walikuwa wanasema kama unazungumza Kiswahili wewe huwezi kunywa maziwa. Kama unakunywa maziwa huwezi kuzungumza Kiswahili, ng'ombe watakufa. Tulienda kufanya utafiti katika mazingira ambayo mnajua mikoa ambayo ina ng'ombe wengi. Tulifika pale tukauliza, tulienda Mgamba tukauliza mzee, hebu niambie, mbona mjukuu wako anasoma Kiswahili au mtoto wake anafundisha Kiswahili? Sasa ng'ombe maziwa ni namna gani? Maziwa yalikatika, hakuna maziwa. Akasema sisi hatujaona tofauti, ni vile vile ng'ombe wetu wanatupatia maziwa kama kawaida. Kwa hiyo ile ilikuwa tu ni kufanya Kiswahili kififie.
Kiswahili kimepata siku yake ambapo kitakuwa kinaadhimishwa kila mwaka Julai 7. Kwa mara ya kwanza siku hiyo inaadhimishwa mwaka huu na hafla zitafanyika kote duniani ikiwemo makao makuu ya UN. Waswahili na wapenzi wa Kiswahili Burundi, mumeipokeaje hatua hiyo? Na mnatuma ujumbe gani katika kuadhimisha siku hiyo?
Burundi haijaachwa nyuma, itasherehekea siku hiyo, na kumekuwa na mawasiliano kati ya ubalozi wa Tanzania na chuo kikuu cha Burundi na vyama. Kwa hiyo mpaka leo matayarisho yapo, siku itafanyika 7/7, tarehe 7 mwezi wa 7.
Asante sana Dorothée Nshimimana kwa historia hii katika sehemu hii ya kwanza ya historia ya lugha ya Kiswahili Burundi. Siku zijazo tutasikia kuhusu hatua ambazo Burundi imechukua ili kuikuza lugha hii iliyotangazwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kuwa lugha ya kimataifa. Na sasa kama ilivyo ada ya kila Alhamis, umewadia wakati wa kujifunza Kiswahili, ambapo leo mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, anatufafanulia maana ya neno msagaliwa.
Wanaume wenye kupenda kukaa na wanawake muda wote, na huu si ugonjwa na wala si tabia mbaya, ni ile hali ya malezi, na wakati mwingine kutokana na tatizo la kisaikolojia inatokea hivyo. Mtu anapenda kuwa na huruma au anapenda kuhurumia au anapenda kuongea zaidi na watu wa jinsia nyingine. Kwa hiyo msagaliwa au wasagaliwa ni wanaume wenye tabia ya kukaa na wanawake muda mwingi au muda wote. Ni wamependa hivyo na ndivyo walivyo hivyo. Wawezekana kutokana na tabia ya kuamini kwamba wako katika mikono salama zaidi.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Nami basi kufikia hapo sina budi kufunga pazia la HabarizaUN hadi wiki ijayo, lakini kumbuka tunaendelea kuchapisha video kila siku kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na pia katika Twitter HabarizaUN, na vile vile katika wavuti news.un.org/sw. Tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu, tufuate pia katika Twitter usikose habari moto moto kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.